Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukutaarifu na kukujuza taarifa za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza michezo. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Na taarifa ambayo leo hii tunataka kukusogezea ni taarifa ambayo inamhusu Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Said bin Kazumari, yeye anajiita The Voice of Voiceless, ambaye ameweza kumshukia vikali Haji Sunday Manara mara baada ya kuweza kupewa onyo na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, anazungumzia TFF, mara baada ya kuonekana kwamba bado anaendelea kukiuka taratibu ambazo zimeweza kuwekwa na shirikisho hilo la soka la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Na Jemedari Saidi aliweza kutoka na kuweza kutaarifu umma kwamba huyu mtu hawezekani akawa anatenda makosa na kuweza kuvunja sheria pamoja na taratibu ambazo zinaliongoza shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF, na akaweza kusuggest kwamba huenda adhabu ambayo ameweza kupewa bado haijaweza kumfaa, bado haijaweza kuridhika nayo. Basi akaweza kusuggest kwamba mtu huyu aweze kufungiwa maisha ili aweze kupewa onyo, lakini pia aweze kushika adabu na kuwa fundisho kwa wengine ambao huenda wanamwangalia Haji Sunday Manara, mwisho wa siku nao wakaweza kutoshindwa kuzifuata kanuni, sheria na taratibu ambazo zinaliongoza hili shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF. Na ukiangalia hii issue mpaka kufikia sasa hivi ni issue ambayo nasema tayari ipo katika mikono mibaya. Na ukiangalia Haji Sunday Manara amekuwa akifanya matukio ambayo mara zote amekuwa akijirudia ya kuweza kuvunja kanuni, taratibu na miongozo ambayo anaiongoza hili shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hapo jana Manara aliweza kuibuka kwenye issue ya Samakiba, lakini pia aliweza kuibuka pale kama msemaji wa timu Samatta, na mwisho siku akaweza kutaarifu umma kwamba ataenda kunako uwanja wa Chamazi kwenda kushiriki mashindano ya Samakiba ambayo yanafanyika leo hii, na uongozi wa TFF ukamkumbusha kwamba kitu ambacho anakifanya ni ukiukaji wa kanuni, sheria na taratibu za shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF, na wakaweza kutoa onyo kwa wale wote ambao wanashirikiana na Haji Sunday Manara ambaye ameweza kufungiwa na kuweza kupigwa bani kuweza kujihusisha na masuala ya soka hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia Jemedari Saidi akaweza kuibuka kwamba sasa huyu mtu kila siku anapewa onyo, kila siku anaambiwa kwamba anavunja sheria na anarudia. Mwisho siku yeye akasema adhabu pekee ambayo imeweza kusalia ili aweze kushika adabu na kuwa funzo na kwa wengine wasiweze kuvunja sheria, lakini pia waweze kufuata sheria na taratibu ambazo shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania linaziweka, basi moja kwa moja aweze kufungiwa maisha kuweza kujihusisha na masuala ya soka. Na ukiangalia akifungiwa maisha Haji Sunday Manara, mpira ndo tuseme ndo maisha yake. Je, akifungiwa maisha itakuwa ni jambo jema? Je, sheria zinasema nini kwa mtu ambaye anakiuka taratibu mara baada ya kuweza kupewa onyo? Turejee katika kanuni, tusitumie hisia, lakini pia ni vyema tuzingatie nini kanuni za shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF zinasema. Mwisho siku tukishajua kanuni zinasema nini, ndipo ambapo tuweze kufanya uamuzi huu ambao unaonekana TFF limeweza kulemewa na jinsi ambavyo wanaweza kumcontrol Haji Sunday Manara. Na ukizingatia hii issue ni issue ambayo inakuwa ni issue ambayo ni kioo kwa jamii. Kila mtu anaangalia, je, yule alivunja sheria na mimi nikivunja sheria itakuwaje? Mbona wengine wanavunja sheria wameweza kufungiwa maisha na wameweza kutulia? Je, huyu kwa nini hafuati sheria ambazo zimeweza kuwekwa na shirikisho hili la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF? Mwisho siku inaonekana kama kuna upendeleo, lakini pia inaonekana kama Haji Sunday Manara ameshindwa, analiweza na analimudu shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia all ni sheria, ni kanuni, lakini pia ni taratibu ambazo zimeweza kuwekwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Endapo mtu akaendelea kukiuka taratibu, kanuni Pamoja na miongozo ambayo imeweza kuweka ndani ya shirikisho husika, nini ambacho kinapaswa kufanya, ni adhabu gani ambayo inapaswa kuchukuliwa. Basi huko ndiko ambako kuna suluhu la kuweza kupata jambo hili. Lakini pia kwake Haji Sunday Manara, ili mwisho siku akijwa kupewa adhabu ambayo inahusu ukiukaji wa sheria mara baada ya kuweza kupewa onyo mara kadhaa, nini ambacho atakifanya, nini ambacho atajitetea? Je, atasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linamuonea kama ambavyo anasema chuki binafsi za baadhi ya viongozi ambazo wapo ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndizo ambazo zinaendelea kumfanya yeye aishi kitumwa ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, aishi kwa kutokuwa na amani, lakini pia aishi kwa kunyanyasika ndani ya shirikisho, lakini pia ndani ya mpira hapa nyumbani Tanzania. Tutarejea pale tunaona atakuja kutia huruma. Wengine wanasema mwisho siku ionekane kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linamuonea, lakini pia kumbuka kwamba unavunja sheria, kanuni na taratibu, na hamna mtu ambaye yupo juu ya kanuni na sheria. Lakini pia ikumbukwe, ukifuata kanuni, sheria na taratibu, basi hamna mtu ambaye ataendelea kuweza kukuletea mambo ambayo hayapo kinyume na kanuni nini ambazo zinaelekeza. Lakini pia ukifuata kanuni na sheria, basi kila mtu atakuona kama wewe ni muungwana, kila mtu atakuona kama wewe ni mtu ambaye ukionewa basi jamii itatoka nje na kuweza kutoa maoni yao kwamba huyu mtu amefuata sheria, kanuni na taratibu, lakini mbona anaonewa? Mwisho siku jamii itakuwa upande wako. Lakini ukishindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zimeweza kuongozwa na kuwekwa kunako shirikisho hili la mpira wa miguu wa Tanzania, basi moja kwa moja hakuna upendeleo ambao utegemee kuweza kuupata, kwani ukivunja sheria na mwingine ataangalia, atakuja vunja sheria. Hivyo tutaweza kutengeneza ubovu, lakini pia tutaweza kutengeneza kutoheshimika kwa sheria ambazo zimeweza kuwekwa ili kuweza kuliongoza soka la hapa nyumbani Tanzania. Jambo la msingi ni kuweza kuzifuata hizo sheria, kanuni pamoja na taratibu. Jambo ambalo amesema Jemedari Saidi, mimi naweza nikasema liangaliwe sheria, lakini pia tusitumie hisia zetu binafsi kuweza kumkandamiza mtu fulani. Sheria zinasema nini kwa yule mtu ambaye ameweza kukiuka sheria, taratibu na kanuni? Je, kuna miaka ambayo anaongezewa au kuna adhabu ambayo anapaswa kupigwa? Kama ni adhabu ya faini au kama ni adhabu ya kifungo, basi ziweze kuzingatia, lakini sio jambo jema kuweza kumwambia mtu aweze kufungiwa maisha. Tunaangalia nini sheria ambavyo inasema, tunaangalia nini taratibu zinavyoelekeza kwa mtu ambaye anaendelea kukiuka sheria, taratibu pamoja na kanuni ambazo zinaliongoza soka la hapa nyumbani Tanzania, ili kuwepo na heshima, ili kuwepo na ufuatiliaji mzuri wa kanuni, lakini pia kuwepo na utaratibu mzuri. Lazima kila mtu aweze kufuata sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaliongoza soka la hapa nyumbani Tanzania. Basi hapo moja kwa moja kutakuwepo na usawa, kutakuwepo na heshima na kutakuwepo na adabu katika mpira wetu wa Tanzania. Bwana, endelea kufuatilia na kupata taarifa zote za kimichezo, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutoa maoni yako juu ya hiki kitu ambacho Jemedari Said anasema Haji Sunday Manara aweze kufungiwa maisha. Wewe kama mdau unasema nini juu ya hii issue ambayo inaendelea kutokea?